I am deeply saddened to announce the passing on of Chairman Wafula Chebukati. The nation will observe a period of
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Watazamaji wa Kenya siku ya leo wameamkia kuomboleza kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC hapa nchini Kenya, Wafula Chebukati, ambacho kimetokea siku chache baada ya yeye kulazwa pale hospitalini jijini Nairobi. Mtazamaji, nitakuwa na kuelezea kwa kiundani ni nini ambacho kimemsababisha huyu Wafula Chebukati ikafikia kiwango ya kwamba ameiaga dunia kule jijini Nairobi, akiwa mwili wake, mtazamaji wangu, viungo vyake havifanyi kazi, akili yake haiwezi kafikiria vizuri, na pia mtazamaji wangu, memori yake ni kama ilikuwa imeanza kupotea. Kwa hivyo mtazamaji, andamana nami hadi mwisho, lakini kwanza na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, hizi habari za kifo cha Wafula Chebukati zimewashangaza Wakenya sana siku ya leo, kwa sababu Wafula Chebukati ni mwenye umri wa miaka 64. Wafula Chebukati pale mwaka wa 2022 akiongoza kwenye ule uchaguzi wa urais hapa nchini Kenya, alionekana alikuwa ni mtu mwenye alikuwa na afya na wala hakuonekana kana kwamba alikuwa na shida yoyote. Lakini baada tu ya kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022, hapo ndio mambo yalianza kuharibika. Wafula Chebukati ikafikia kiwango akapelekwa kupata matibabu kule Ujerumani, na ni baada ya yale matibabu, mtazamaji wangu, hapo ndio afya ya Wafula Chebukati haijawahi kuwa sawa mpaka siku ya kifo chake siku ya leo, ambapo tumepata hizi habari za kuhuzunisha hapa nchini Kenya. Mtazamaji, Wafula Chebukati alianza kuongoza IEBC kuanzia pale mwaka wa 2017 wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta, na alistaafu mwaka wa 2022 baada ya kusimamia ule uchaguzi wa urais. Na ni kipindi kile, mtazamaji wangu, kulionekana kuwa na tofauti kubwa sana kati ya wale IEBC commissioners na huyu Wafula Chebukati, kwa sababu Wafula Chebukati alitangaza ushindi wa William Samoei Ruto kinyume na uamuzi wa wale IEBC commissioners wengine. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Wafula Chebukati ni kama alionekana kumpendelea William Samoei Ruto na kumwezesha yeye kushinda kwenye kiti cha urais cha mwaka huo huo wa 2022. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Wafula Chebukati kabla sijarudi na mengi, ili kuwaelezea ni vipi ambavyo ilifikia kiwango Wafula Chebukati akapelekwa kupata matibabu Ujerumani na hatimaye akarudi hapa nchini Kenya kuendelea kupokea matibabu akiwa manyumbani kwake, na hatimaye mtazamaji wangu akapelekwa kule jijini Nairobi ambako inasemekana alikuwa hali mahututi kabisa na alikuwa ICU, alikuwa kwenye ile life support machine, yani viungo vyake havingeweza kufanya kazi bila kusaidiwa na machine pale hospitalini. Lakini kabla sijakuwekea hii video ya Wafula Chebukati akizungumza pale mwaka wa 2022, mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We have a constitutional duty to perform. And that's why I stand before you today, despite intimidation, harassment, I took an oath of office to serve this country. And I've done my duty in accordance with the Constitution and the laws of the land. And I feel proud that I've been given this opportunity to serve Kenyans. This, of course, will be my last election to preside over. And for those who will come, we have prepared for you what the Constitution envisaged from us, an independent electoral commission.
So I just want to thank the staff of IEBC, the soldiers who braved insults, harassment, and delivered right from the constituencies to the counties and up to the National Tallying Center. I want to thank stakeholders, state and non-state stakeholders who have worked with us on this journey, and more particularly the members of the diplomatic community and the religious leaders who have been keeping vigil at this center for the last 3 days. They have been here throughout, 24 hours a day. So Kenyans came out and voted on the 9th of August, and these are the results of what the will of the Kenyan people reflects. These results are in the public portal. The same results which I'm reading here are the ones in the public portal. So there were 4 presidential candidates. These are the aggregated results. Odinga Raila, total valid votes, 6,942,930. And this represents 48.85% of the votes garnered, and he achieved a number of counties the candidate attained with at least 25% of the total valid votes cast is 34 counties. Ruto William Samoei, number of valid votes, 7 million. Thank you. 7,176,141. This represents 50.49%. And he achieved the minimum number of 39 counties at 25%. Waihiga David Mwaure, number of valid votes in figures 31,987. That represents 0.23%. Number of counties with a minimum of 25%, 0. Wajackoyah George Luchiri, 61,969.
Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikia, hiyo tu ni baadhi ya hotuba za mwenda zake Wafula Chebukati akizungumza kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Wafula Chebukati, mtazamaji wangu, inasemekana alikuwa na matatizo hata wakati akiendesha uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Inasemekana ya kwamba alikuwa na shida ya jicho, na wakati hiyo jicho lilileta shida ndio lilimshinikiza yeye kupelekwa kupata matibabu kule Ujerumani ambako alienda kufanyiwa upasuaji wa kichwa. Na ni baada ya yeye kufanyiwa upasuaji wa kichwa, mtazamaji wangu, hapo ndio hali yake ilianza kudhoofika, akakuwa hawezi akakumbuka chochote, akakuwa hawezi kujitambua yeye ni nani, na wala hawezi kuenda mahali akiwa mwenyewe. Yaani ni kama alipoteza memory, akakuwa ni kama amechizi hivi, akakuwa ni kama amekuwa mwenda wazimu na hawezi kujitambua wala kuelewa ni nini ambacho kinaendelea karibu na yeye. Siku zake za mwisho, mtazamaji wangu, akiwa pale jijini Nairobi hospitalini kabla hajaiaga dunia, familia yake ilikuwa imeombwa iweze kuruhusu hospitali iweze kumuondoa huyu Wafula Chebukati kwenye ile life support machine, kwa sababu hakukuwa na matumaini ya kwamba Wafula Chebukati atasurvive. Ukiona zaidi ya 80% ya viungo vyake vya mwili havifanyi kazi, hivyo inamaanisha hali yake ilikuwa Mbaya zaidi, na inaonekana familia yake ni kama imekubali atolewe kwenye ile life support machine, na hatimaye ndio unaona tumepata hizi habari za kuhuzunisha asubuhi ya leo kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC hapa nchini Kenya, Wafula Chebukati. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hiki kifo cha Wafula Chebukati, kifo ambacho kimetokea ghafla, wengi hawakuwa wanakitarajia, kwa sababu kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji, Wafula Chebukati bado hajakuwa mzee kiwango ya kwamba anaweza kupata ile natural death. Kwa hiyo kifo cha Wafula Chebukati, mtazamaji wangu, huenda kimesababishwa na mambo mengine ambayo sio ya kawaida. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji, na kabla sijatamatisha mtazamaji, nakukumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.